Mimi naitwa Walidi Modestus Nduruke. Hawa waliofariki ni wajomba zangu, anazaliwa mama yangu, wanafuata wao.
Pole sana, na ningependa uongeze sauti ili tuweze kusikia nini kilitokea.
Asante.
Nini unafahamu kuhusiana na vifo hivi viwili?
Sisi tunaishi kwa amani na upendo wote katika familia ya mzee Juma, hakuna anayembagua mwenzake wala hakuna anayegombana na mwenzake. Basi ndio sielewi yani kitu gani haswa kimesababisha mpaka ndugu yangu huyo Samo kufikia hatua hiyo ya kuwaua baba yake na mama yake na baba yake na baba yake mdogo. Unaona? Lakini kitu ambacho kilikuwa kimekuwepo ni maneno ya mzazi kumkanya mtoto. Baba alikuwa anamkanya kila siku, mwanangu, usivute bangi katika nyumba ya babangu, usivute bangi katika nyumba ya babangu. Lakini mtoto alikuwa anajibu kwa ukali kwamba mimi hapa ndo kila kitu, wewe huwezi kuwa mimi juu yangu. Yaani yeye anamwambia baba, wewe huwezi kuwa juu yangu mimi.
Mtoto anamwambia baba.
Baba anamwambia huwezi kuwa juu yangu mimi, wakati mimi ndio nimekuzaa wewe. Kweli yale maneno kidogo, baba akafikia, mtoto akafikia hatua kumshikia kisu. Kipindi cha nyuma kidogo hapo, kama ni miezi mitatu ama minne, mitatu tuseme almost. Kweli wakamkamata serikali za mitaa, mwenyekiti Selo akampeleka Oysterbay. Oysterbay kakaa kama wiki mbili, lakini baba kutokana na huruma ya mtoto wake ikabidi aende kumfuata Oysterbay, akarudi. Aliporudi akawa ni mstaarabu vizuri tu, tunacheka vizuri, tunaongea vizuri, akawa hana shida yoyote. Na hata hiyo siku ya tukio anaenda kufanya, tupo tunaishi vizuri, hana shida aina yoyote ile. Unaona? Asubuhi yake mimi nilikuwa sipo kwa sababu mimi nakaa Chanika, sikai huko Mwananyamala. Asubuhi yake kwa maelezo ya wapangaji, ndipo alichimba shimo. Kuchimba shimo akawaambia wamama humo ndani, kwa sababu alikuwa mbaki wamama, akaambia ingieni ndani, kwa sababu wanawake ni waoga, wakasikiliza. Baada ya hapo yeye ndo akatekeleza yale alikuwa ametekeleza. Sasa sijajua amewaua saa ngapi, sijaua kafanya saa ngapi. Mimi nimekuja kupata taarifa saa 3:34, kitu kama saa 3 kama na dakika 24
Asubuhi, usiku.
usiku, ndo wapangaji wananipigia simu, bwana njoo wewe hapo mara moja, kuna sintofahamu ambayo sisi hatuelewi.
Na
Kwa hiyo mimi nilipofika hapa nje nikakuta kuna shimo. Nilipokuta hapa shimo, ikabidi niwaulize wapangaji, ili shimo kachimba nani? Wakaniambia ndugu yako ndo amechimba ili shimo, ila tulichokuitia, hebu chungulia chumba cha ndugu zako wanachoishi uone kuna kitu gani. Mimi nikasogea mpaka kuna chumba anachoishi wajomba zangu wawili na yeye mwenyewe huyo Sam. Ikabidi taa ilikuwa haijawashwa, ikabidi niwashe simu yangu tochi. Washa simu yangu tochi, nikakuta upande kule ukutani kuna damu nyingi sana nzito. Mimi pale nikawa nimeshock, nikawa sielewi kuna tatizo gani. Akili pale walionituma haraka haraka nimpigie nani? Mwenyekiti Sele. Kwa bahati nzuri nilimpigia mara kwanza mwenyekiti Sele alikuwa hapatikani, mara pili mwenyekiti Sele alikuwa hapatikani. Ikanilazimu nitoke hapa mpaka niende kwake pale kwa mwenyekiti Sele.
baada ya polisi kufika, nini kiliendelea ambacho wewe binafsi ulikiona?
Baada ya polisi kufika waliwahoji wapangaji humu ndani, wakanioji na mimi, wakachukua maelezo yao. Kisha baada ya hapo polisi wakaingia ndani, wakamulika na ndani, wakasimama pale mlangoni, wamemulika kwa ndani, wakaona zile damu. Walipoona zile damu, wenyewe chokisema tu kwamba kwa leo sisi hatuwezi kufanya kwa muda huu hapa, kidogo muda ulikuwa umeenda, kwa sababu ilikuwa kama kwenye saa 8 hivi
Usiku?
Mpaka wanafika na hayo mambo yote yanafanyika, ilikuwa kama kwenye saa 8 na nadhani hivi.
Ikabidi tuwaambie polisi, wakafunga kile chumba pale, ikanunuliwa kufuli, kikafungwa kile chumba, wakaweka utepe wao, na hapa kwenye eneo wakaweka utepe, wakasema kuanzia sasa hivi nyumba ipo chini ya ulinzi wa polisi mpaka pale watakapojiridhisha na iko kinachoendelea. Kweli shukuru Mwenyezi Mungu, polisi walionyesha ushirikiano mzuri walipokuja hapa asubuhi, nikashirikiana nao moja kwa moja, wakaja na mtuhumiwa yule,
Mtuhumiwa alikuwa tayari polisi washamkamata.
sielewi wamemkamata muda gani, sielewi wamemkamatia wapi. Mimi nilimuona tu hapa mtuhumiwa yupo hapa.
Na ulivyomuona mtuhumiwa alikuwa kwenye hali gani? Alikuwa kwenye hali ya majuto?
Mtuhumiwa hana majuto, yani hana majuto wala si muoga, yani hana hata ile juto lolote la kujutia, hana.
Baada ya mtuhumiwa kufika hapa akiwa na polisi, nini kiliendelea?
Hapo polisi wakaanza kumhoji, wamemhoji polisi vile wanavyoweza wenyewe kwa taaluma yao. Walipomaliza kujiridhisha, wakaenda mpaka kule ndani, na mimi nipo na mwenyekiti yupo, wakajiridhisha na taratibu zao wenyewe. Baada ya hapo tukatoka naye nje, wakamuuliza maswali pale, wewe ndio umeua? Ndio nimeua. Umeuaje? Akasema mimi nimepiga panga huyu, nimepiga shoka huyu baba, toka baba nikaja huyu ba mdogo nikampiga naye shoka. Kisha baada ya hapo nikamvingirisha babangu mdogo na shuka za kitandani pale, nikaenda kwa baba naye nikamvingirisha na shuka. Baada ya hapo nikatoka nje, shimo nilikuwa nishalitayarisha hili shimo, nikaja nikawafukia. Nilivyowafukia mimi huyo ndo nikafuata taratibu zangu, nikaondoka zangu. Ondoka, akasema akaenda yeye mpaka wapi? Makongo, kwa maneno yake alivyokuwa anaeleza. Akaenda mpaka Makongo huko, nadhani si ndio polisi walipomkamata, kwa sababu mimi sikuwepo, siwezi kusema hicho kitu.
Na alisema amefanya hivyo kwa sababu gani?
Yeye anachosema yeye kwamba baba zake wanampanda kichwani, kwamba yeye yani kitu kikubwa sana so yeye hataki kuwa juu ya sheria baba yake, anataka yeye ajisimamie mwenyewe. Yani hata kama anafanya hapa nakuta anavuta bangi, anafanya jambo lolote, baba yake asimkanye. Yani baba awe mtoto, mtoto ndo awe baba.
Na wewe binafsi hujawahi kuzungumza naye akakwambia changamoto labda anazopitia?
Mimi naongeaga naye, lakini majibu yake ni ya shortcut tu, alafu ni mtu wa kupanic, na mimi sikuweza kuongea ongea sana, siwezi. Kwa hiyo nikishamuona, ukishamwambia yuko muona mtu kapaniki, unajiepusha naye, unaendelea na maisha yako mengine.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.